Hello, habari, karibu katika chaneli yetu JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ni mwendelezo wa dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Leo tutaongelea tiba. Kuna watu wanapata changamoto ya kupata usingizi. Yaani imekuwa ni changamoto sasa hivi kubwa, sio kwa watu wadogo, sio kwa watu wazima, yaani ni changamoto kubwa kubwa sana. Mtu unamkuta ambia bana, mimi nakosa usingizi. Kwa hiyo kama unakosa usingizi, kaa hapo ili uweze kujua ni namna gani unatakiwa kufanya ili kuondokana na hiyo changamoto. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Lakini nipende kukumbusha, kama una changamoto ya pressure, tumia kitabu chako ambacho kinaitwa Pressure Controller ambayo kitaweza kusaidia kuondokana na changamoto ya pressure. Kisukari, basi Diabetic Controller, hichi ni kitabu kwa ajili ya kudhibiti sukari. Vidonda vya tumbo na asidi, tumia Afya ya Tumbo, ni kitabu ambacho tumekiandaa, kimesheheni masuala mazuri kwa ajili ya kuondokana, kwa ajili ya kujenga afya ya tumbo. Kwa upande wa kina mama, afya ya mwanamke ipo, lakini kwa upande wa mwanaume basi ile Manipawa ni kitabu ambacho sio cha kukosa ukiwa hapo nyumbani, ambacho kitakusaidia kwenye masuala mazima ya nguvu zile za kiume. Lakini kama una jambo ambalo linakuwa likutatiza, kuna changamoto ya kiafya ambayo unaona inakupa shida, basi usisahau kutujulisha hapo kwenye comment ili uweze kujua namna ya kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Tutaweza kukusaidia, tutaweza kukupa maarifa gani uweze kuyatumia ukiwa hapo nyumbani uweze kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia tuingie kwenye suluhisho la moja kwa moja kwa wale watu ambao wanakosa usingizi. Na maana kwao, ina maana usingizi imekuwa changamoto. Unakuta mtu anakuambia mimi sipati usingizi kabisa. Sasa kama pati usingizi, tunafanyaje? Ni rahisi, kuna vitu pia vya kufanya kabla ya kufika kwenye tiba. Kitu cha kwanza, fanya mazoezi. Wengi hatufanyi mazoezi, na maana ile blood circulation unakuta haiko sawa. Jipangie muda wa kufanya mazoezi at least kwa siku dakika 10 mpaka 15 kama huwezi kufikisha 30. Fanya mazoezi ya mwili mzima. Tunavyosema mazoezi, fanya mazoezi ya mwili mzima. Kimbia, cheza mpira, ruka kamba. Basi ni namna mojawapo hiyo ya kwanza ya kuweza kuondokana changamoto. Cha pili, punguza uzito. Kama una uzito mkubwa, kuna watu wana uzito mkubwa na maana wana mafuta mengi ambayo sasa calories ni nyingi sana. Kitu cha kufanya ni kupunguza uzito. Punguza uzito. Ukipunguza uzito, basi ni namna mojawapo ya kuweza kuondokana na changamoto ya kukosa usingizi usiku. Lakini nyingine ni tunasema ni kutembea peku. Kutembea peku kuna faida yake. Kuna faida ya kutembea peku. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea faida za kutembea peku. Sasa kuna mtu unakuta anavaa viatu muda mrefu. Nakuta siku nzima ni anashinda amevaa viatu, hata ndani kwake anavaa viatu. Sasa hiyo pia ni changamoto ambayo inaweza ikakupelekea ukaweza kukosa usingizi. Tunasema mwili wa binadamu huwa una charge, unapata moto kuingia hapa hapa kichwani. Ukiangalia wale watoto wadogo kuna sehemu ya kichwani ambayo huwa inadunda dunda. Sasa pale ni kwamba moto unaingia kwenye mwili wa binadamu kupitia ile sehemu. Lakini namna ya kuruzi huo moto ni kwamba moto unatoka miguuni kwenye nyayo. Sasa wewe kama muda wote nyayo zako zimevaa kiatu zimeziba, basi huo moto utakuwa haupotezi, na maana huo moto unakaa nao au discharge, yani wewe una charge lakini unashindwa ku discharge. Lakini pia huo moto pia unapitia kwenye viganja vya mkono. Ndio maana watu wanasema na viganja ni sehemu ni viganja ni kiungo ambacho kina produce joto au moto kwa hali ya juu sana. Kwa wale wanaopiga punyeto wanajua. Ndio maana akitumia huwa ni chap kidogo amesha shatema wazungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni kiungo cha mwili wa binadamu ambacho kinazalisha joto kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hilo ni sehemu nyingine ya kufanya, na maana tenga muda wa kutembea. Tembea peku ukiwa nyumbani, sio muda wote huo umevaa viatu, ina maana kuna baadhi ya vitu unavikosa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwanza ukiwa hapo nyumbani ili uweze kuweza kupata usingizi. Lakini pia kuzima taa. Wengi wanakaa taa iko on, analala taa iko on. Hiyo ni changamoto. Zima taa yako. Ukizima taa yako basi itakusaidia au itakufanya wewe kuweza kupata usingizi Vizuri. Lakini cha mwisho, tafuta majani ya mstafeli machanga. Yale majani ya mstafeli machanga basi utaweza kuyachemsha. Ukishachemsha, tumia glasi moja asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni, fanya hivyo kwa siku 7. Baada ya siku 7 utaweza kupata usingizi mzuri. Lakini kumbuka kuna changamoto ambazo zinapelekea usipate usingizi vizuri. Kwa mfano changamoto ya vidonda vya tumbo. Ndio maana vidonda vya tumbo na asidi, na mtu ukimpa dawa anakuambia hapa nimeanza at least kupata usingizi. Kwa hiyo jaribu unadhibiti yale magonjwa ambayo pia yanapelekea wewe kukosa usingizi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye comment, wewe ulitumia njia gani kuweza kuondokana na changamoto ya kukosa usingizi. Wengi wanapitia changamoto na wajui namna ya kuondokana nayo. Tuambie wewe ulitumia njia gani kuondokana na hiyo changamoto. Tunasema sharing is caring. Hem, tujaribu kushare, tujaribu kupeana maarifa ili tuweze kuwa na afya iliyo stahimili na afya bora. Kwa hiyo na wewe pia una changamoto hii, fuatilia kwenye comment ili uweze kufahamu wenzako walifanyaje, walitumia vitu gani, walitumia njia zipi kuondokana na hii changamoto. Karibu na Mungu akubariki.